Bahati nzuri kwa kweli imefungwa na iko vizuri na inafanya kazi vizuri. Jua likiwaka maji yanapanda na yanapanda kwa spidi kubwa tu. Hivi kwa sasa ninaamini kwamba zoezi hili limekamilika walau kwanza kwa kutosheleza maji kwa matumizi ya shuleni pale. Maana unajua sasa hivi tuna mabweni pale, tuna watoto karibu 94 na mwakani Mungu bariki pengine wataongezeka wengine. Kwa hiyo hitaji ni kubwa la maji kama mnavyojua. Lakini hamu yangu ingekuwa kama mradi kweli utafanya kazi vizuri na kama maji yataendelea kuwa kwa wingi, tungeweza kuongeza labda kujenga tanki nyingine ili tuweze kutawanya maji hata kijijini. Maana tutoe elimu bora kwa watoto, na kama nilivyosema mwanzoni kwamba lengo kusaidia watoto wale wanaotoka katika mazingira magumu, watoto yatima, lakini hasa kuwafanya watoto hao wajisikie nyumbani kwa kuwachanganya pamoja na watoto tunaosema wametoka katika mazingira ya kawaida au mazingira mazuri. Kwa hiyo elimu bora kwanza inatokana hata na majengo yavutie, ndio kama tulivyojitahidi kuyajenga haya. Elimu bora inatokana na lishe, na hivi tunajitahidi watoto wapate chakula bora, chakula kizuri. Sehemu kubwa ya chakula ni kutokana na kazi zetu wenyewe, yani tuna bustani za matunda, bustani za mboga mboga, tuna mifugo kama kuku wa nyama na kuku wa mayai, na tuna mradi wa ufugaji samaki. Sasa ninachokitamani au hamu yangu kwa wazazi, walezi, sio tu hapa, mahali popote pale, ule moyo hasa wa kujitoa na kujisadaka kwa ajili ya watoto wao. Sisi wenyewe wazazi kwa kweli wamekuwa wakijitoa sana toka tukiwa wadogo, na kikubwa walikuwa wanahangaikia tupate elimu bora. Serikali inafanya kazi na wanafanya kazi vizuri na wanakwenda kwa spidi nzuri, lakini ningeomba kikubwa kwa upande wao wajaribu sana kuangalia hizi sekta binafsi na kujaribu kuona namna ya kuweza kushirikiana nazo, sio kufikiria tu kwamba tunafanya biashara au sijui nini. Kwa mfano mimi hapa sifanyi biashara yoyote kwa kweli. Kwa kweli natumia hela zangu binafsi wakati mwingine kulipa mishahara, kuendesha shule. Kwa hiyo serikali kama ingefikiria kushirikiana na hizi sekta binafsi, kuchangiana katika shule, kwa mfano gharama fulani, kama wanaweza kusema bwana, sasa sisi tutakuwa tuna supply vitabu katika mashule yote. Na huko mbeleni kama rais anavyosema Tanzania ni tajiri sana, Tanzania ina hela nyingi, ikasema basi mwenye shule binafsi tunatoa mchango kwa mfano katika gharama za uendeshaji, nusu labda hata robo ya gharama za uendeshaji, kwa sababu tunatoa katika shule binafsi, kwa sababu hao wanaosoma hapo wanakuja baadaye kuitumikia taifa, hawaendi wapi na wapi, wanakuja kuwa wakipata elimu nzuri, ndio hao watakao kuja kuitumikia taifa hili.
Katika zoezi hili la leo la uzinduzi wa mradi wa maji, kwa kweli tumefurahia sana baada ya mkurugenzi kuonyesha jitihada za makusudi kupata huu mradi kwa ajili ya matumizi ya shule yetu, lakini si kwa ajili ya shule tu. Malengo makubwa mradi huu pia ufikie wanakijiji, kwa sababu changamoto ya maji hasa katika wilaya ya Namtumbo kwa kweli ni bado, hasa katika kata yetu hii ya Msindo, maji changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini sisi kama NGO kwamba malengo ya NGO ni kwamba kupata faida kwenu, lakini pia kupata faida kwa watu wanaowazunguka kwa ujumla. Kwa hiyo tukipata ule umeme, manake utasaidia tukafunga pale kwenye maji, na yale maji kwa kuwa ni mengi sana yanaweza kasupply katika hiki kijiji ambacho kina wakazi zaidi ya 1000 nafikiri. Kwa hiyo changamoto ya maji tungeweza kusema tungeisaidia serikali kumaliza katika walau kijiji hiki chetu cha Msindo, hususani mtaa wetu wa Kachamila.
Kwa kweli sisi wanamama tuna shida kweli ya maji, hasa kiangazi. Kiangazi maji inakuwa ni shida, tunapata tabu, inabidi tuende mashambani huko tukasafishe mashamba. Tukirudi hapa tuanze kutafuta maji yaliko, na maji yenyewe tunayotumia ni ya NIDA. Hasa maji ya NIDA na kiangazi ndio huwa yanatusumbua sana. Kifuku inakuwa nafuu kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada mtusaidie swala maji.